Siku 9 pekee kabla ya taifa la Marekani kusitisha ufadhili wa shirika la afya duniani, washikadau katika shirika hilo wametoa wito kwa mataifa mbalimbali kutafuta mbinu za kujisimamia kifedha, ikiwemo kuongeza ushuru unaotozwa kwa bidhaa za tobacco na vinywaji kama sharubati.
Health aid is projected to decline by up to 40% this year compared to just 2 years ago. One practical solution is health taxes. A 50% price increase on harmful products like tobacco, alcohol, and sugary drinks could generate an additional $3.7 trillion globally within 5 years and save millions of lives. Health is not a cost to be contained. It's an investment to be nurtured in people, in stability, and in prosperity.